Hii ni Mtoro TV.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Mtoro TV, nikukaribishe na nikualike katika mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha kupitia hapa Mtoro TV. Na ni zaidi ya wiki nzima sasa tupo nje ya jiji la Dar es Salaam tukiwa tumetembelea mojawapo ya mashamba ya mkulima Sheikh Ramadhan Musa Sungu pale Kondoa Masange, ambapo tuko hapa na lengo la kutembelea mashamba haya ni kukuletea tiba kwa njia ya vitendo uweze kujitibu mwenyewe. Lakini dokta ana kauli yake, anakwambia ukishindwa kujitibu wewe mwenyewe basi ndipo utamtafuta ili akutibu yeye kwa maelekezo yale yale ambayo aliweza kukupa toka mwanzo. Kipindi ni Tiba na Afya. Nyuma ya kamera yuko Jafari Chinks na msaidizi wake ni Zubeiri mwana wa Kisule. Meneja wa vipindi ni Aisha binti Kibwana. Msimamizi wa haya ni Abeid Ramadhani Mbonda. Nikualike tena katika mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha hapa Mtoro TV. Kipindi ni Tiba na Afya. Dokta, naona mbele yetu hapa tunayo miti miwili maarufu.
Mashaallah.
Mti huo umeushika, naona msaidizi wetu hapa alikuwa anasaidia kutupatia hilo tawi, maana mti huu unakuwa kidogo kama hauonekani vizuri. Na mti huo mtazamaji, ukiuangalia tu huu mti na haya matunda unaujua huu ni mti gani. Lakini pia mbele yetu hapa kuna huu mti mwingine ambao nao ukiuangalia utaujua ni mti gani, sanjari na hii miti ambayo iko nyuma yetu. Leo katika kipindi hiki cha Tiba na Afya tunayo miti miwili hapa ambayo tutaizungumza ufanyaji wake wa kazi. Tunao mti almaarufu huyu wanaita wengine ndulele, wengine wanaita turatura, lakini pembeni yake hapa uko mti aina ya mbaazi. Kwa nini leo tuna mturatura na tuna mbaazi? Dr. Bihizi, moja kwa moja katika kuielezea miti hii. Salamu kwa watazamaji wetu.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya tiba, leo tena tunakupa faida za miti hii miwili, na nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia imeota sambamba, yani bi maana iko sanjari. Hapa kuna mtulatula na hapa pia kuna mbaazi, ambapo huu mtulatula kwa watu wa kanda magharibi mkoa wa Kigoma wenyewe wanaita ntobo au ntobo chuchu, na kwa huu mbaazi kwa watu wa kanda magharibi mkoa wa Kigoma wanaita ntengwa au intendenegwa.
Hapa mbaazi.
Umeona? Ni dawa ambazo ukizichanganya zinatibu maradhi mengi mno. Na leo sahihi.
Ukizichanganya kwa pamoja.
Na leo nitaelezea maradhi yanayosumbua sana wanawake, hasa chango, tatizo la hedhi. Kwa mwanamke ukiwa unasumbuliwa na tatizo la hedhi, bi maana ima unamwaga sana, yani hedhi inatoka nyingi au imepitiliza, wengine miezi miwili mitatu hedhi tu inatoka, wengine minne mitano kadhalika, wengine mpaka mwaka mzima anakuwa anamwaga tu.
Nyingi.
Unachukua majani hapa, majani ambazo ukichukua unachukua na majani ya tulatula. Majani ya tulatula uende kwa adabu kidogo, uwe na adabu kidogo kwa sababu yana miba. Usipotia adabu yatakuchoma. Kwa hiyo utachuma kwa tahadhari. Utachukua majani ya mbaazi na majani ya tulatula utatwanga pamoja. Ukishatwanga pamoja, alafu ataweka kama vile kwenye pedi au kwenye kitambaa, alafu ataweka sehemu zake za siri. Hapo itaondosha ili tatizo la damu kufanya kutoka. Ni mjarabu, ni mjarabu. Kwa sababu ukishaweka tu, kikishagusa sehemu ya siri na hapo damu inakata. Na kwa wale wenye kusumbuka na chango sugu, chango lile lililoshindikana, anachukua mizizi ya mbaazi pamoja na mizizi ya tulatula, alafu na dawa moja ambayo inaitwa Omix, nani Bizi Powder, kwa sababu Omix ni kwa ajili ya wanaume ambao wanaenda kwenye tendo la ndoa alafu anakuwa anawahi kufika kileleni, ambapo akipaka katika pingili za uti wa mgongo, akipaka nusu saa kabla tendo, basi show atayafanya, ikifika nusu saa ndio atashusha mzigo.
Kipindi kingine hicho. Hicho kipindi kingine hicho.
Hakuna shaka tutazungumza inshallah.
Naam.
Sasa ukishachukua mizizi ya nani ya tulatula alafu na mizizi ya mbaazi ukachanganya na hiyo bizi poda, akachemsha, akishachemsha akaipua, akachuja, akanywa. Akishakunywa tu lile chango kwanza ndio wamemalizana, na pia Hata kama ilikuwa inamwaga damu pia inakata. Kwa juu anaweza kutumia majani kwa damu na pia kwa chini, kwa mfano kama anaweza kuona ngoja nitumie ya kunywa, anatumia mizizi ya mtulatula na mizizi ya mbaazi, anachanganya na bizi poda, alafu anachemsha na kunywa. Ni papo kwa papo. Na zote ukitengeneza unga unaweza kutumia hata kwenye uji. Ukitumia tu mara moja mujarabu kabisa.
Zote ukiziponda ama ukizitengeza ziwe kama unga ni dawa mujarabu kwa tatizo hilo ambalo linakusibu, kwa maelezo ya mtaalamu wangu hapa wa kipindi cha Tiba na Afya. Nikwambie tu kipindi ni Tiba na Afya. Mdhamini mkuu wa kipindi hiki ni Ngaka, dawa bora kabisa kuondosha wachawi, wanga, wale wenye kuonea maya, gere katika shughuli zako, aidha kazini, nyumbani kwako ama shambani. Ngaka ndio mkombozi wa hilo jambo. Na leo tukizungumza miti miwili hii, mturatura na mbaazi, maelezo haya yametolewa.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni Ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya Ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552496 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.
Dokta, tukija hapa kwenye ishu hii ya kina mama kupitiliza zile siku zao na nini, kwa damu inaendelea kutoka mfululizo. Umesema kwamba chukua haya majani, lakini pia mtazamaji ni kushauri kama vile ambavyo amekushauri dokta, haya majani yana miiba. Haya majani yana miiba. Unapochukua haya majani kwa ajili ya kufanya dawa hii ambayo amekuelekeza dokta, lishike jani vizuri. Usiye tena ukampigia simu dokta, mbona nilichoma na miiba wakati nilichukua ile jani, kumbe lina miiba, mbona hujasema? Haya majani yana miiba ama yana asili ya miiba, majani na huu mti wenyewe. Dokta, hapa kwenye kuyachanganya haya majani na aidha aweke kwenye kile kifaa maalum ambacho anahifadhia kule kwa ajili ya kujikinga na damu yake ama kitambaa kama ulivyosema. Je, anapokuwa ameshayatengeza haya majani ayaweke tu pale juu ama ayafunike fulani hivi ili kwa ajili ya kuhifadhi kule?
Kwa mfano kama ameweka kwenye kitambaa, alafu kitambaa ameweka hapa afu Ehe, akifunikia, alafu ndio anaweka sehemu zake za siri.
Naam. akifunikia, Sawa sawa.
Sababu ile si ya unyevunyevu.
Ndio.
Kwa hiyo ile damu ikija wakigusana, kesi imeisha.
Ndio hapo tu nilikuwa nataka nijue pia kwa faida ya mtazamaji.
Sahihi, sahihi.
Kwa kumalizia, nini ambacho labda ushauri wako kwao sasa?
Ushauri wangu kwao ni kwamba haya matatizo mengi Ehe, matatizo ya machango mengi yanasababishwa na mambo ya sihiri na mashetani pia, na ni wengi sana wametatizika na haya mambo, wamesumbuliwa sana sana sana.
na matatizo sugu haya,
Hasa kwa wewe ambao umetatizika kwa muda mrefu haya matatizo, tumia dawa hizi nilizokuelekeza, haya matatizo utaondokana nayo. Na kuna wengine matatizo yao ni yale ambayo usugu wake ni ule umekuwa umepitiliza, yaani bi maana kila ikifika muda wa ada yake, muda wa hedhi, mpaka aende hospitali akachomwe sindano. Umeona? Au wengine mpaka atundikiwe dilipu ndio kidogo anapata ahueni. Na wengine ni mwendelezo kila mwezi, kila mwezi. Wengine mpaka walazwe. Umeona, kwa sababu ya haya matatizo ya machango. Kwa hiyo kwa kutumia dawa hii niliyoelekeza, hayo matatizo wanaondokana nayo, wanaagana nayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ukiwa unatatizika na hayo matatizo na kushauri, tumia dawa hizi nilizokuelekeza, hilo tatizo litaondoka moja kwa moja, na wewe utarudi katika furaha yako na amani ambayo ulikuwa umeipoteza muda mrefu.
Dr. Omar Bihizi anapatikana kwa namba za simu hizi ambazo ziko hapa, lakini pia unaweza kumpigia kwa WhatsApp call ama unaweza kumtafuta kwa njia ya WhatsApp. Tumia namba hizo ambazo unaziona hapo, mtazamaji, kokote ulipo duniani, kama unasibiwa na mojawapo ya matatizo kuanzia vipindi vya kwanza mpaka hivi ambavyo tunaendelea, wasiliana na Dr. Bihizi kwa namba za simu hizo na utaletewa dawa pale ulipo. Nirudie, utaletewa dawa pale.
Pale ulipo. Nikushukuru kuweza kuungana nasi katika kipindi hiki cha tiba na afya. Wenzangu crew nzima, Jafari Chingsi akisaidiana na Zubeir mwana wa Kisule. Msimamizi wa haya ni Abeid Ramadhani Mbonda. Meneja wangu wa vipindi na Aisha binti Kibwana. Daktari wangu, tabibu wangu hapa wa tiba na afya ni Dr. Omar Bihizi. Mdhamini wa kipindi hiki ni Dawa Bora ya Ngaka. Mimi ni Sheikh Mungia, msimulizi wako wa tiba na afya. Nikutakie uangalizi ulio mwema. Mtoro TV, elimika nasi.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni Ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya Ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba +255 715 524 946 ama +255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa. Hii ni Mtoro TV.